Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, leo tunaingia katika somo la vidonda vya tumbo. Kwanza vidonda vya tumbo hivi kuna aina mbili. Kuna vidonda vya tumbo vya kawaida na kuna vidonda vya tumbo vya Kiswahili. Vidonda vya tumbo vya Kiswahili vile vidonda vile uwaga vinaletwa sana na mdudu. Inawezekana una jini mwilini mwako linakusumbua. Huyo ni yule yule jini, maana yake yule amekuwa amepachika vitu vyake katika mwili wake, katika mwili wako. Sasa kinachofanyika pale, anakupoea anakuchezea chezea. Sasa mbona anakupo kama kuna mashimo mashimo katika mwili wako. Muda mwingine unakopo vizuri, muda mwingine unakopo unaumwa. Kwa sababu yani dalili zako mwenye tatizo la vidonda vya tumbo, dalili zako inakopo hazibalansi moja kwa moja. Ukienda kupima wanakwambia na vidonda vya tumbo, lakini ukimsimulia mtu anakwambia mbona kama tatizo la Kiswahili, mbona kama sio hizi. Kwa sababu dalili yake inaweza kuwa unakuta una dalili moja tu ambayo ndio ina balance kuona vidonda vya tumbo, lakini dalili nyingine zote zinakataa. Inawezekana tu ukaona una vitu kutembea mwilini, sasa hizo ni Kiswahili. Kuumwa tumbo chini ya kitovu, au tumbo inakuuma mpaka juu, au kila kitu unajihisi njaa, unakula kitu muda ule, baada ya dakika 10 au 15 au lisali moja unakuta njaa inakuuma kweli kweli. Hasa hiyo sio vidonda vya tumbo ambavyo tulivyozoea sisi. Vidonda vya tumbo sawa, nasikia njaa ukila, lakini sio kama hivyo. Kwa hiyo ni mtihani ndugu yangu, huyo ni mdudu. Kwa hiyo ukiona una vidonda vya tumbo vya kawaida, chukua tiba ifuatayo. Ukiona una vidonda vya tumbo vya kijini, chukua tiba ifuatayo. Vidonda vya tumbo vya kawaida, tafuta maganda ya parachichi. Yale maganda ya parachichi yale, kama ukiyapata mabichi, sio majani, ni maganda, utayatwanga yale maganda yale. Ukishayatwanga utayaanika, akishakauka utayatwanga tena. Akishakauka utatwanga tena, utachunga ule unga wake. Sasa utakuwa unautumia pamoja na asali. Utanunua asali yako, utakuwa unachanganya kidogo maganda ya parachichi, ule unga wake pamoja na asali vijiko viwili vikubwa. Utakuwa unachanganya pamoja na ule unga unakadiria. Utakuwa unakula asubuhi na jioni kwa wiki moja. Utakuwa unatengeneza kwa muda wa wiki moja, na kila siku utakuwa unatengeneza kwa utaratibu huu na utakunywa. Maana yake usio unachukua ule unga unaotia katika asali, maana yake itakuwa inaharibika. Biidhnillahi unabidi uchukue kila siku, bali unachukua unga kidogo ile dawa yako na nini ile na asali kidogo, unachanganya unakula, biidhnillahi utapona. Vidonda vya tumbo vya kawaida. Vidonda vya tumbo vya Kiswahili, tafuta mti dawa inayoitwa msaka uchawi. Tafuta na dawa inayoitwa unga wa maganda ya mparachichi. Sawa eh? Ukitafuta dawa hizo, tafuta unga wa mkomamanga. Alafu tafuta unga wa mwifu. Chemsha hizo dawa pamoja na uji, kunywa. Huyo mdudu kama ameweka mia zima, midude yoyote ameweka katika mwili wako, hiyo midude itaenda kupigwa pigwa, vitatoka. Na kama utakuwa unaumwa tena vidonda vya tumbo, unifuatilie tena vizuri au unipigie simu. Wallahi wa billahi wa tallahi, nakuapia kwa Mungu, labda tena vidonda vya tumbo vyako tena viwe vya aina yako. Lakini dawa hizo nilizokutajia hapo ni mujarabu sana. Wadudu wengi wanakimbia kwa dawa hizo hizo tu. Na kama tatizo litazidi, itakuwa linakuzidia, onana nami. Nina uwezo wa kunichomoa sura kwa macho, simuonei haya wala nini. Ana akatoka. Sawa eh? Mimi nipo Mkuranga, ukinihitaji wasiliana nami utanipata insha Allah.